Shalom, shalom, shalom. Nawakaribisha kwa part 3 ya nini ilisababisha kitabu ya Revelation kuandikwa, kwa sababu kama venye tulikuwa tumesema hapo awali, ilikuwa ni lazima hicho kitabu cha Revelation ama cha Ufunuo kiandikwe. Part 2 tulimalizia venye Yesu anaashiria mfuasi wangu ama mwanafunzi wangu ni nani, hapo John 14 from 15 to 21, ni mwenye anafuata commandments ama sheria za Mwenyezi Mungu na zenye Yesu aliacha, kwa sababu Yesu kama venye tunajua Matthew 5:17 hakukuja kuvunja sheria wala alikuja kuzikamilisha. Ningetaka tuone sheria moja inakuja kuvunjwa na tutaona ni nani anavunja. Hebu tusome kitabu ya Wagalatia 2, Galatians ama Wagalatia 2, tuanzie 15. Inasema aje? Nitasoma kwanza alafu tuelezee. You and I are Jewish by birth, not sinners like the Gentiles. Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. And we have believed in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith in Christ, not because we have obeyed the law. For no one will ever be made right with God by obeying the law. Wacha tufikishe hapo. Nimesoma kutoka 15 hadi 16. Hapa ni Paulo alikuwa anaambia Peter ati kwa sababu wao wamekuja kwa Yesu hawafai kufuata sheria, kwa sababu sheria hazikufanyi uwe mzuri kwa Mungu. Hivyo ndo Paulo anasema. Lakini Yesu anasema aje? Lazima tufuate all the commandments. Hata andiko linarudiwa tu hapo Matthew 28 from verse 17 up to from verse 19 utaiona inasema hata wenye mtawafanya wafuasi wapya lazima uwafunze kuyatunza ama kuyafuatilia commandments ama hizo sheria. Paulo amekuja anasema ati sasa wewe ukiamini Yesu yote yamekamilika. Hivyo ndo Yesu anasema. Hebu tuulize Yesu anasema aje? Kupata ufalme wa mbinguni ama kupata ufalme wa milele ni kufanya nini? Which is the way to get eternal life? Kwa sababu sasa Paulo anakuja na mafunzo ya ujue tu Injili peke yake. Yesu ndivyo alikuwa amefunza the people of the way, ama wakati wanafunzi wa Yesu walirealize walikuwa wanakosea, na wakati walirudi kwa neno lake Mwenyezi Mungu wakauawa. Shida ilikuwa wapi? Hebu tuone Yesu alikuwa ameacha akasema nini? Kupata ufalme wa mbinguni ni kufanya nini? Ama kurithi ufalme wa mbinguni ni kufanya nini? Ni Yohana 17:13, John 17:3. And this is the way to have eternal life, to know you, the only true God, and Jesus Christ, the one you sent to earth. So hakuna venye unaweza kuwa sawasawa na Mungu kama ufuati sheria zake. Kupenda Mungu ama kujua Mungu ni kumfuata sheria zake. Na sheria zake ni gani? Tulikuwa tumesema hapo awali, wakati Yesu aliulizwa swali, alisema si mikate inaweza fanya mtu aishi milele. Alikuwa anaulizwa swali na shetani, alikuwa kwa majaribio, lakini akasema ni neno lolote linatoka kinywani cha Mwenyezi Mungu. So neno lolote lenye linatoka kwa Mwenyezi Mungu tuliangalia tukaona ni Numbers 5, Numbers 12 from verse 5 to 7. Hapo ndo Mungu anajielezea mambo yenye alikuwa anapatia Musa Ilikuwa ya ukweli na ilikuwa inatoka kinywani chake. So that's why Yesu anasema uzima wa milele ni huu, kumjua wewe Mungu wa pekee wa kweli na uliyemtuma. Ni kujua sheria zenye Musa alipatiwa pale Sinai, na kujua manabii, na kujua Yesu, injili ya Yesu ya kweli, si hii inahubiriwa saa hii ya kukataa sheria. So hebu tuende kitabu ya Revelation, juu hiyo ndo ilikuwa theme yetu. Ni nini ilisababisha hiki kitabu cha Revelation kiandikwe? Juu ilikuwa ni lazima hii kitabu iandikwe. Watu walikuwa wamepotea, na Mwenyezi Mungu juu ni Mungu wa rehema, angetaka watu warudi kwa njia zenye zinafaa. Tusome Revelation 1:1 tujue ni nini ilikuwa inaendelea, then turuke tuende tuanze verse 9. This is the revelation from Jesus Christ, which God gave him to show his servant the event that must soon take place. He sent an angel to present this revelation to his servant John, who faithfully reported everything he saw. This is the report of the Word of God and the testimony of Jesus Christ. This is the report of Word of God. Word of God kulingana na Numbers ni hizo sheria, yani Torah book from Genesis to Deuteronomy, na testimony of Jesus Christ. Testimony of Jesus Christ ni kusema ni injili ya gospel na maandiko yenye iko kwa unabii before Jesus akuje. Yani umfuatilie unabii wenye ulikuwa umesema Yesu atakuja, hiyo yote uangalie kwa unabii na uangalie the word of God yenye ilipatiwa Moses hapo in the Mount Sinai. Tusome verse 3 ndo turuke 9. God bless the one who leads the words of this prophecy to the church, and he blesses all who listen to its message and obey what it says, for the time is near. Hii iliandikwa kwa lazima, na juu kuna watu wengi sana wako na moyo wa kumwabudu Mungu, lakini kwenye wako hawawezi rithi ufalme wa mbinguni. Kuna Waislamu wengi sana ikifika ni mambo ya Mungu wanajitolea sana. Kuna Wakristo wengi sana ikifika ni mambo ya Mungu wanajitolea sana, lakini hizo dini zinakufanya ama kufuatilia dini itakufanya urithi ufalme wa mbinguni? Hapana. Kurithi ufalme wa mbinguni ama kuingia jana inahitaji tu vitu mbili: ufuate sheria na ufuate roho ya unabii na ufuate injili ya Yesu, kwa sababu roho ya unabii na Yesu venye walikuwa wanaongea, walikuwa wanaongea the same, kwa sababu Yesu si mara moja alikuwa anaongea in parables, kwa sababu kutimiza yenye ilikuwa inasemwa, watakuwa na masikio lakini hawatasikia, watakuwa na macho lakini hawataona. So wao walikuwa wanaongelewa wenye walikuwa wanazifanya wanafuata sheria za Musa, lakini hawakuwa wanazifuata kweli kweli. Na Mungu aliandika hii kitabu kwa lazima, kwa sababu mambo imekuja imepotezwa, na sasa Mungu juu anatupenda sana akatumana hii kitabu iandikwe. Hata kama Yohana hakuwa na macho, aliwezeshwa na Roho Mtakatifu kuandika hiki kitabu. Juu alikuwa shang'olewa macho na akiwa alikuwa in the island ama kisima cha Patmos. Tuende verse 9 tusikie. I, John, am your brother and your partner in suffering and in God's kingdom, in the patient endurance to which Jesus called us. I was exiled to the island of Patmos for preaching the word of God and for testimony about Jesus Christ. Nataka tuone tusikie hapo kwanza.
Ukiangalia verse 2 inaongea to the same thing. Who faithfully report everything he saw. This is the report of the word of God and the testimony of Jesus Christ. Report of the word of God ni kusema ni sheria zenye zilipatiwa Musa, na testimony ya Jesus Christ ni injili pamoja na hao manabii wote wenye walikuwa hapo awali. Na hiyo kitu imerudiwa tena. Kitu yenye ilifanya Yohana apelekwe Patmos ni kuhubiri the word of God yenye ilipatiwa Musa, yani kuhubiri sheria bila uoga na kuhubiri injili yenye Yesu aliacha bila uoga. Hiyo ndio ilifanya arushwe kwa mafuta. Wakati Mungu alimsave akang'olewa macho na akatupwa Patmos. Inaendelea inasema aje? It was the Lord day and I was worshiping in the spirit. Suddenly I heard behind me a loud voice like a trumpet blast. It said, "Write a book everything you see and send it to seven churches in the cities of Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea." When I turned to see who was speaking to me, I saw seven gold lampstands, and standing in the middle of the lampstand was someone like Son of Man. He was wearing a long robe, which with a gold sash across his chest. His head and his hair were white like a wool, and as white as snow. And his eyes were like flames of fire. His feet were like polished bronze refined in a furnace, and his voice thundered like a mighty ocean waves. He had seven stars in his right hand, and a sharp two-edged sword came from his mouth. And his face was like the sun of all brilliance. When I saw him, I fell at his feet as if I were dead. But he laid his right hand on me and said, "Do not be afraid. I am the first and the last. I am the living one. I died, but look, I am alive forever and ever, and I hold the keys of death and the grave." Hapa ni neno linajaribu kuelezea Yesu sasa akiwa into his glory appearance, kwa sababu kitabu ya Yohana 17:5 Yesu aliomba ombi, "Mungu nirudishe venye nilikuwa kabla ya ulimwengu ukue ama ulimwengu uumbwe ama kabla ya ulimwengu ufanyike." Yesu alirudishwa venye alikuwa, na alirudishwa aje? Ndo aweze kutawala vizuri kama venye alikuwa anatawala vizuri kabla awekwe ndani ya Maria. Juu John 1:14 ndo inasema Yesu akiwa neno, neno ndo liliwekwa ndani ya Maria na likaanza kumea, likakuja likaanguka Israeli na likakuwa the leader of Israel. Ukiangalia ni Mika, ukiangalia Mika 5:2 utaona alikuwa, unaweza anza hapo moja, alikuwa leader wa Israeli, lakini wakati aliomba in Yohana 17:5 aliomba arudishwe into his glory, angeenda atoke kwa hii mwili na Yesu hata haipatikana tena kwa hii mwili, akuje, unaona, akuje into his glory yenye alikuwa nayo, ajae kwa dunia yote na aanze kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya kazi awali. That's why neno linasema someone was like the Son of Man. Something like ni image. So kwa hii nyama tuko nayo Yesu hatapatikana tena, juu Yesu alirudi kwa a glory yenye alikuwa nayo before, na hiyo glory yenye alikuwa nayo before hatutaiona kwa macho ikiwa kama nyama.
Lakini Yesu aliendelea kusema hapo Yohana 14, ulimwengu hautamtambua, lakini nyinyi mtamtambua juu mmekuwa na yeye. Na ulimwengu hutamtambua juu ya nini? Haumtafutangi. So ukitaka kutafuta Roho wa Mungu ni ufuate sheria na ufuate injili ya Yesu combined with the other prophet wenye walikuja before Yesu. Hapo Roho wa ukweli atakukujia na atakuwa na kuguide. Na huyo ndo Yesu alikuwa anasema, hata usifikirie chenye utasema, mimi nitakuwa na kuongoza kenye utasema, juu utakuwa na Roho wa ukweli. Mambo yenye utakuwa unasema, utakuwa unasema mambo yako, lakini utakuwa unasema mambo ya Mwenyezi Mungu. Juu Yesu ni mmoja na Mungu kwa matendo. Na Yesu alisema pia nyinyi mtakuwa pamoja nami. Si tuingie ndani ya mwili ya Yesu, ama Yesu hakuwa ameingia ndani ya mwili wa Mungu. Hapana. Ni kwa matendo yenye tunafanya tukue sawasawa na Yesu na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi pingana. Sasa kukikuja injili inakuja kupingana na hiyo information, hiyo ni injili ya shetani, ama hayo ni mafunzo ya kishetani. My dear brothers and sisters, dunia ni kuisha inaisha. Na ni wakati tujitambue na tuangalie shida iko wapi. Waislamu wanashindanga wakipayuka, Biblia ilikorruptiwa, Biblia, lakini hawezi kuambia ni wapi pamekorruptiwa. Ni kukataa tu maandiko. Sasa mimi nakuja kueleza ni nini iliingia ikakuwa corrupted. Juu hata ukiangalia sana historia ya Waislamu ama watu wa Maka walikataa Muhammad juu alikuja kuleta corrupt things, na aliulizwa maswali akashindwa kujibu. Kama venye Paulo anasema ati niko na kaelimu kadogo, pia yeye alisema kitu kama hiyo. Nitakusanya hizo similarity between Muhammad na Paul. Juu hiyo ni kitu moja tu. Au akae na sheria au akae na injili. Lakini ombi la Yesu akitoka lilikuwa nini? Wafuate sheria na wafuate injili zikiwa sawa sawa. Si mmoja afuate hii, mwingine afuate hii. Tuendelee na somo letu. Tumesoma hadi hapo. Wacha tuingie kanisa ya kwanza yenye ilitumiwa barua ni Ephesians. Na Ephesians ama Efeso, hiyo ilikuwa mahali before nisome, yani tungekuwa na kanisa moja kama Afrika, kanisa lingekuwa na lenye, yani barua ikitumwa itatumwa kanisa ya Uganda, kanisa ya Kenya, Ethiopia, like that, like that. Sasa hapa hizi ni makanisa saba. Juu kanisa ilikuwa moja, sasa ilikuwa inatumwa, barua ilikuwa inatumwa kulingana na eneo. Na hii ni eneo la Ephesians yenye iliandikwa ikiwa imeandikwa Efeso na huyo mkola anaitwa Paul. Juu hao ndo walikuwa na hubiri huko. Wacha tuone hii kanisa kama ilikubali mafunzo ya hao wakola. Like the letter to the angel of the church in Ephesus. This is the message from the one who holds the seven stars in the right hand, the one who walks among the seven gold lampstands. Yesu anasema, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you don't tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without giving up. But I have the... Sasa hapa walikataa kwa sababu waliekelea maandiko wakaona hapana, hii maandiko ipelekani na venye tulikuwa tumefunzwa. Kwa sababu nilisema hapo awali, Jewish ama the people of the way, na ndo wanaitwa Wayahudi wa saa hii, lakini wafuati venye walikuwa wanafuata hapo awali. Walikuwa wanafuata sheria na injili ya kweli. They were called the people of the way. Na wao ndo the people of the way. Paul alikuwa anakimbizana sana na wao.
Lakini wakati aliona hawezi maliza hao watu, akaona afadhali aingize ukora kwa Biblia. Na akasema sijui alitokelezewa na Yesu wapi? Yesu hatawahi onekana tena. Hata ukisikia mtu anasema ati niliona Yesu, hiyo ni uongo. Yesu kwa hii mwili utawahi muona tena, lakini kwa neno utamuona. Na kwa neno utamuona aje? Ukitimiza injili ya sheria ya kweli, injili ya kweli, Yesu atakukujia akupee roho wa kweli, na hapo ndo utakuwa unamuona. Sijui kama tunaelewana. So hawa watu waliwekelea vitabu hapo, wakaona hapana, au watu wanatuhubiria wanatupoteza. That's why mtu akinisomea kitabu ya Paul sai na ikataa. Kama watu wa Ephesians walikataa, mimi unataka kunifungulia hiyo kitabu ya Ephesians ni kubali aje sasa? Na wenyewe walikataa kwa sababu waliona hiyo ni mafunzo ambayo haipelekani na neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha tuone claim ilikuwaje. But I have this complaint against you. You don't love me or you don't love me or each other as you did first. Unasikia? As you did first. So before walikuwa nafanya vitu za haki, lakini wakati mafunzo iliingia ya ujinga ya kina Paul na Apollo na hao wengine wakora, ndo walianza kusahau Mungu na walianza kusahau hao watu wengine. Kusahau Mungu ni kutofuata sheria zake Mwenyezi Mungu, na kutopenda watu ni kuanza sasa kufanya usherati kiholela, kuua kiholela, kutazama kiholela, kwa sababu the first two commandments ziliandikwa in two tablet. The first tablet ni relationship between man and God, and the second tablet is relationship between man to man. So ukivunja from 5 to 10 unadhuru either brother yako ama sister yako. Ukivunja from 1 to 4 unaudhisha Mwenyezi Mungu. Yani it's like you are fighting against God ukivunja hizo. Lakini sasa hapa kuna nini, doctrine ilikuja kama venye tulikuwa tumeona Galatians 2:15 ya kukataa sheria. Unasema ati nimekubali tu Yesu lakini sheria hapana. Hapana. Look how far you have fallen. Turn back to me and do the work you did at first. If you don't repent, I will come and remove your lampstand from its place among you, among the churches. But this is your favor. You hate the evil deeds of the Nicolaitans, just as I do. Anyone with ears to hear must listen to the Spirit and understand what he is saying to the church. To everyone who is victorious, I will give fruit from the tree of life in paradise. Wenye watakuwa washindi. Kuwa mshindi ni nini? Ni kufuata sheria na injili ya kweli, na hapo ndo utaonekana ukiwa mshindi. Lakini si hizi vituko za kujifunga, sijui kulibasaika, hizo ni ujinga. Kwanza kulibasaika, hiyo si lugha ya Mungu. Hiyo si lugha ya Mungu. Iko Isaia 33, 33:13 ama kitu kama hiyo, ama 11. Inasema hizo ni lugha ambazo zitakuja kuzimwa. Juu hizo ni lugha hazieleweki, lugha za kujigamba za Paul. Na Paul bado anawaonya, haina haja uongee kwa lugha hazieleweki, haitakuwa na faida. That means alijua hizo lugha ni za ujinga tu na za kishetani tu. Kama zingekuwa lugha za Mungu, lugha ya Mungu yenye roho na kukujia ni lugha inaeleweka. Kama wewe ulikuwa Masai, umetumwa kwa mimi ni Mkikuyu niende kwa Masai, nitaenda niongee lugha, Mwenyezi Mungu ataniwezesha niongee lugha ya Kimasai, na hiyo ni ndo lugha ya kweli ya Mungu. Lakini nikitoka huko Umasaini nikuje huku nirudi kwetu, sitaweza kuongea Kimasai kwa sababu Hiyo ni Roho Mtakatifu alikuwa amenikujia kwa wakati fulani ili niende nitimize lengo fulani, lakini si kulibasaika. Ati kwa Wakikuyu mnalibasaika, mnalibasaika nini? Na nyinyi wote ni Wakikuyu, simfunze maandiko venye inafaa, muache ujinga hao wa mapasta wakora. Waefeso tumeona walikataa. Walikatana sana na hiyo neno. Hebu tuingie kanisa la pili. Kanisa la pili, kanisa. Before tuingie kanisa la pili, hebu tukimbie kwanza hiyo kitabu ya Efeso tuone sasa walikataa nini. Kwa sababu ni mafunzo ya ujinga walikataa. Tuone Efeso 2 kuanzia 10 hadi 16. Waefeso 2 kuanzia 10 hadi 16. For we are a God masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus, so we can do the good thing he planned for us long ago. Unaweza fanya vitendo mzuri aje kama una sheria? Juu sheria ndo zinakukamata kwanza kimwili, ndo Yesu akuja kusafisha kiroho, ndo roho wa kweli aingie ndani yako. Don't forget that Gentile used to be outside. You were called uncircumcised heathen by the Jews, who were proud of their circumcision, even though it affected only their body and not their heart. In those days you were living apart from Christ. You were excluded from citizenship among the people of Israel. You did not know the covenant promise God had made to them. You live in the world without God and without hope. But now you have been united with Christ Jesus. Once you were far away from God, but now you have been brought near to him through the blood of Jesus Christ. For Christ himself has brought peace to us. He united Jews and Gentiles into one people. When in his own body, on the cross, he broke down the wall of hostility and separated us. He did this by ending the systems of law, which is commandments and regulation. He made peace between Jews and Gentiles by creating himself one new people from the two groups. Sasa hata before kuendelea sana, Paulo tumeona hapa anakataa mafunzo ya Yesu. Amekataa aje? Anasema Yesu alimaliza sheria za Musa na regulation. Tukiangalia Matthew 5:17 to 19, Yesu anasema sikukuja kumaliza. Tukiangalia Matthew 28 anasema hapo 19, hata wenye wanafunzi wenye mtawafanya wapya muwafunze kufuata sheria ama the commandments zenye nimewaachia, na si moja, muwafunze kufuata yote. Hapa anasema aje Paulo? Kama huyu si mkora. That's why Efeso waliangalia hii maandiko wakaona hapana, hii maandiko hatuwezi fuata. Hii maandiko ni ya ukora na inatupoteza. So na utasikia mtu akisema sijui oh, zilienda oh, zilishuka nini, ati nifungulie kitabu ya Ephesians ya nini? Kama ni yote iliandikwa na mkora, unataka niamini aje? Na wenye walikuwa huko walikataa. Tena ningetaka tuangalie kitabu ingine ama mahali pengine, tuangalie the church in Smyrna. Nitasoma tu then tuingie the church in Pergamum. Hizo ni maeneo zilikuwa zinaitwa hivyo. Like this letter to the angel of the church in Smyrna. This is the message from the one who is the first and the last, who was dead but is now alive. I know about your suffering and your poverty, but you are rich. I know you are blood. You, I know you. I know the blasphemy of those opposing you. They say they are Jewish, but they are not.
Because their synagogues belong to Satan. Do not be afraid of what you are about to suffer. The devil will throw some of you into prison to test you. You will suffer for 10 days, but if you remain faithful even when the facing death, I'll give you the crown of life. Anyone with ears to hear must listen to the Spirit and understand what he is saying to the churches, and whatever is victorious will not be harmed. Whoever is victorious will not be harmed by the second death. So hapa ni Yesu anajaribu kuelezea, na Yesu alikuwa ashayaona. Walikuwa wanajifanya ni Wayahudi ama the Jews, but they are not. Akina Paul na Timothy na Apollos na hao wengine wajinga walikuwa wanajifanya ni wa Mwenyezi Mungu, ama walikuwa wamejifanya ni Jewish. Jewish nilisema hapo awali ni the people, walikuwa wanaitwa the people of the way, na I think tuliangalia kitabu ni cha Act ndio inawaita the people of the way, wakati Paul anasema sijui Yesu alimkujia huyo, na alikuwa anasumbua the people of the way. Sitasoma lakini nitakuachia uende ujisomee, kwa sababu I think ni part 1, part 2 nilikuwa nimesoma hiyo kitabu. So unaweza enda kusoma in Act 9, utaona they were called the people of the way, ama watu wa hiyo njia, wenye walikuwa wanafuata sheria za kweli na wenye walikuwa wanafuata injili ya kweli. Tuendelee na andiko. In the third church, right, ilikuwa inaitwa Pergamum. Pergamum. Write the letter to the angels of the church in Pergamum. This is the message from the one with the sharp two-edged sword. I know that you live in the city where Satan has his throne. Yet you have remained loyal to me. You refuse to deny me even when Antipas, my faithful witness, was martyred among you there in Satan's city. But I have few complaints against you. You tolerate some among you whose teaching is like that of Balaam, who showed Balak how to trip up the people of Israel. He taught them to sin by eating food offered to idols, by commanding the sexual sin. In similar way, you have some Nicolaitans among you who follow the same teaching. Repent of your sin, or I will come to you suddenly and fight against them with the sword of my mouth. So the sword of my mouth ni kuwakatakata na neno. Neno, it has two edge. Inaweza kata hivi na inaweza kata hivi. So hapa kuna kitu kingine tunafaa tuone. Au walikuwa wametolerate mafunzo ya Paulo. Na walikuwa wametolerate mafunzo ya Paulo aje? Tutakuja kuona hapa tumeona siri moja. Yaani wametolerate mafunzo ya Paulo yenye ilikuwa inasema ati umekubalisha watu wenye mafunzo yao yanakaa ya Balaam mwenye alitrick Israeli, Mungu akawaua. Aliwatrick aje? Ni kwa kuwaitia festival, wakaenda wakakula, wakalala na wanawake. Juu tukumbuke kwanza, unaweza iangalia in Numbers 25. Walikufa 24,000. Numbers 25:9. Lakini unaweza soma kutoka Numbers 1 utaona chenye ilikuwa inaendelea. Balaam alijaribu kutukana Wanaisraeli mara tatu. Akashindwa. Akaona hawa watu hapana, nimeshindwa. Lakini alitumia trip tu kidogo. Na hiyo ndio shetani anatumia saa hii. That's why tunapigwa each and every time. Kutwist tu maandiko kidogo tutoke kwa njia zake Mwenyezi Mungu ili apate legal ground ya kukuja kutuattack. Hebu tufuate sheria saa hii na injili ya kweli, tuone kama shetani anaweza tuattack. Hapo awali Wanaisraeli walikuwa wanaenenda na njia zake Mwenyezi Mungu.
Na Mungu anasema no one can curse Jacob. Saa hii mbona tuko kwa makanisa, kwa misikiti na tunasema tunaaffectiwa na ama tunapigwa vipigo? Ni juu tumetoka kwa sheria zake Mwenyezi Mungu. Tumetoka kwa hiyo fence ilikuwa inatulinda. Juu sheria ni fence yenye inatuzingira. Hakuna kitu mbaya inaweza kuja kutu affect. Ukiona uko na ugonjwa, jua ni sheria umevunja. Ukiona uko mwendo wazimu, jua ni sheria. Ukiona uko na mafamilia, uko na shida ya kifamilia, jua ni sheria umevunja. Hebu rudi kwa sheria leo na injili ya kweli uone kama hizo mashida zitaisha ama hizo maugonjwa zitaisha. Ukiona ukirogwa, jua hauko kwa sheria. Unaweza rogwa aje na uko kwa kanisa? Saa hii doctrine imeingia ati ukikula nguruwe ndo uwezi rogeka. Ukikunywa, ukivuta bangi ndo uwezi rogeka. Lakini Mungu anasema aje? Hakuna mtu mwenye anaweza roga Jacob ama Israeli, kwa sababu walikuwa ndani ya fence, na hiyo fence ni sheria. Lakini sasa Paulo anakuja anatoa watu kwa sheria, anawaingiza. Paulo, hebu tuone funzo moja lenye linaenda kinyume na hii. Tuangalie 1 Corinthians 8. Uone Paulo, 1 Corinthians 8, uone Paulo anasema ati ukiwa na dhamiri kubwa unaweza kulia nyama kwa idols. Wacha tu nielezee kidogo, unaweza jisomea juu ya muda. From 8 utaona unaweza fikisha up to 11. Hapa Paulo anasema unaweza, kama kuna idol imewekwa mahali fulani, unaweza chukua chakula ama ukule hizo chakula za idols na hakuna kitu ambayo unaweza yani inaweza kufanyikia kama uko na imani strong. Lakini nataka kuambia hiyo ni ujinga na mafunzo ya kupoteza ama ya kupotoza watu, kwa sababu hii kitu ndio ilifanya Wanaisraeli wauawe. Venye nimesema Numbers 25 verse 9, utaona waliuawa, Wanaisraeli waliuawa 24,000 juu ya kufanya ujinga kama hii Paulo anataka kufunza hapa. Yeah, walikufa watu 24,000. So hii ni mafunzo ambayo hatufai kuyakubali, kwa sababu ona saa hii Waislamu wanachinjanga, na hizo nyama wakichinja huwa wanazidedicate to their gods. Watu wengi saa hii wanakula nyama kwa butchery zenye zinachinjwa na hao watu. Mungu atakosa kutuchapa aje na tukijiita wasijui wafuasi wa Yesu, sijui ujinga fulani, tutakosa kupigwa aje? Na hizo nyama zikichinjwa kuna ile dedication zinafanyiango before zichinjwe. That's why Muislamu hawezi kula nyama imechinjwa na Mkristo. Na ukienda kwa duka utaona nyama zao zinakuanga zimeandikwa either haram or halal. Haram ni kusema huwezi kula. Halal ni hiyo unaambiwa hiyo ng'ombe ama hiyo mbuzi ama hiyo kuku imechinjwa kulingana na sheria za Kiislamu. Tumeanguka. That's why vifo zinafanyika. Kama within 1 hour Israel walikuwa wamekufa 24. Na hapo awali Balaam hako mtu hivi hivi, ni mtu angekombolewa ku affect the, kama tuko na vita na Somalia, tunaita Balaam, enda utukane hao watu. Juu Balaam alikuwa na tusi the whole Israelites. Hakuwa na tusi kama mtu kamoja. Sasa wewe ni mchawi kama mtu wa kumaliza, unaweza maliza nani wewe kama mtu wewe una dealing na mtu mmoja wawili? Balaam alikuwa na tusi the whole country na alishindwa, lakini wakati alitwist kidogo hivi sheria, wakatoka kwa hiyo fence ya Mwenyezi Mungu, tap, Balaam akawa affect. In fact hata Balaam hakuwapiga, Mwenyezi Mungu ndo aliwa affect. Juu accuser anakuanga hapa kwa hapa kienda ku accuse watu. Mungu ndo aliwapea vita na akawachapa kiboko. Sasa Paulo anakuja anaambia ati ukiwa na strong faith ati unaweza kulia chakula yako kwenye masanamu. Na hivyo ndo Wanaisraeli walifanywa wakauawa 24,000. Shalom shalom. Shalom shalom. Wacha tumalizie part 3 hapo. Wait for part 4.
Inakuja kuendeleza kitabu ya Revelation, tuone shida iko wapi. Sasa tumeona tunaanza kukompea ukweli na uongo, ukweli na uongo. Na uongo huwezi kaa kwa muda. Nyinyi wenye mko kwa makanisa, it's time mtoke, tufuate sheria za Mungu za kweli na injili ya Mungu ya kweli, na tutapona. Na Mungu atawabariki mkikubali kuobey. If you obey, God will bless you. But if you don't obey, God will curse you out of him. Shalom, shalom. Tupatane part 4. Mungu awabariki na azidi kufungua milango yenyu mkikubali kufuata sheria. Kitu simple tu, obey and God will help you. Shalom, shalom.